Tunaendelea na kipengele chetu cha reconstitution. Leo tutaangalia swali la tatu, au kwenye video hii nitaongelea kuhusu swali namba 3 au mfano wa tatu. Swali kama linavyoonekana, nitakuachia dakika 2 uweze kulisoma vizuri. Baada hapo, cha kwanza ili uweze kulisolve swali, kila siku wanasema lazima uwe kwanza ulielewe. Kwa hiyo mimi nitalifafanua swali nini linataka. Swali linasema ni kwamba kulikuwa na chupa ambayo ina dawa ndani ambayo ilikuwa inasema kwamba kwenye chupa hiyo ukiongeza kiwango cha maji mililita 111 utakuwa umetengeneza mililita 150 za suspension. Lakini kwenye hizo mililita 150 za suspension, kila mililita 5 itakuwa imecontain kiwango cha ampicillin 250 miligramu. Swali sasa linasema kwamba je, ni kiwango gani cha maji kitatakiwa kuandaa, anasema how many milliliter of purified water should be used to prepare, kiwango gani cha maji kitahitajika kuandaa kwenye kila mililita 5 ya hiyo product ambayo hiyo product yenyewe ni ampicillin. Kwenye kila mililita, tukipima kila mililita 5 tupate dozi ya ampicillin ambayo ni sawa, ambayo inalingana na uzito wa 60 pound au 60 lb. Ikiwa sasa dozi ya mtoto itakuwa ni kwamba kila mtoto mwenye kilogramu 1 anapata miligramu 8. Kwa hiyo utumie hizo data ambazo umepewa uweze kupata jibu. Kwa hiyo cha kwanza lazima tujue tuna data gani. Cha kwanza tuna volume of water ambayo ni mililita 111, tuna volume ya huu suspension ambayo ni ile preparation ya kwanza ambayo ilikuwa ni 150 mils, lakini tuna concentration ile ya kwanza, preparation ya kwanza ambayo ilikuwa ni mia mbili ya concentration yake ilikuwa ni 5 mils, contain 250 milligram. Lakini tuna concentration ambayo ni mpya sasa, ambayo concentration mpya inasema kwamba miligram 5 mils ita contain miligram 8 ikiwa mtoto atakayetumia atakuwa ana kilogramu 1. Umeona? Lakini tuna uzito wa mtoto ambao ni lb 60 au tunasema 60 pound ambao ni sawa sawa na kilogramu 27.24. Lakini swali ni kwamba je, ni kiwango gani cha maji kitatumika kutengenezea hii preparation mpya ambayo mtoto mwenye milizi 5, ambayo atatumia mtoto mwenye uzito wa kilogramu 27.24. Kwa hiyo cha kwanza lazima tujue kiwango cha ampicillin kilichokuwa kwenye ile preparation ya kwanza ambayo ilikuwa na 150 mils. Tutasema kama 5 mils contain 250 milligram, je, mils 150 zilikuwa ni kiwango gani cha dawa? Tutapata kiwango cha 7500. Hiki ndio kiwango cha dawa cha preparation ile yote. Hiki ndio kiwango cha ampicillin. Kwa hiyo kiwango hiki cha ampicillin ndio tutaenda kuitumia kuandaa preparation ile ya pili ambayo tutaenda kutafutia kiwango chake cha maji. Cha pili, baada ya kupata hiyo, tunaangalia je, ni kiwango gani cha ampicillin kita contain kwenye kila 5 mils, ambapo tutasema kama 5 mils sawa na miligramu 8 kama mtoto ana kilogramu 1. Tutaanza kudili kwanza na hii 1 kilogram ambayo mtoto anatumia miligramu 8. Kwa hiyo tutasema je, kama mtoto ana tuliopewa alikuwa na lb 60, yani paundi 60 ambayo sawa na kilogramu 27.24, je, atakuwa anatumia miligramu ngapi akipima milizi, tukipima milizi 5? Tutakuja kupata kumbe tutapata ni miligramu 218. Kwa hiyo kila tukipima milizi 5 kwenye preparation ambayo tutaenda tunatafutia kiwango chake cha maji, basi tupate kiwango cha dawa ambacho ni miligramu 218. Sasa hii ndio itakuwa ni concentration mpya ya preparation ambayo tunaenda kuifanyia kazi. Cha pili na cha tatu ni kwamba lazima tutafute sasa, je, kama 5 mils kwenye hiyo concentration ambayo tutaenda kuitengeneza, kama 5 mils ita contain 218 kwenye concentration ambayo tunaenda kuitengeneza, je, itakuwa preparation yote itakuwa na mils ngapi? Kwa tutasema mils 500 ina contain miligramu 218, je, 7500 miligramu ambayo ni preparation ya ni kiwango chote cha dawa, je, itakuwa ni sana mils ngapi kwenye hii concentration? Tutapata Ni mililita 172. Hiki ndo kiwango cha suspension yote ambayo tutaenda kuitumia, ambayo ndio preparation ambayo tunaenda kutafutia kiwango gani cha maji kiliongezwa hadi kuja kupata hiyo 172. Kwa hiyo baada ya hapo kinachofuata cha nne lazima ndo tunatafuta sasa kiwango gani cha maji kiliongezwa hadi kuja kuipata hiyo mililita 172. Tunasema kwamba ili tuweze kupata kiwango cha maji lazima tuchukue volume of ya solution yote tunatoa na volume of dry powder. Kwenye swali hatukupewa volume ya dry powder, na kupata volume ya dry powder utaona hapo nimekuwekea mabano, ni kwamba ni volume, tutachukua volume of suspension ambayo ilikuwa ya kwanza kule na tutatoa na volume of water, kiwango cha maji kilichoongezwa kwenye preparation ya kwanza, ndio tutapata dry powder, ambayo dry powder ndio tumekuja kutengenezea kwenye preparation nyingine. Tutasema sasa kwa hapo nilivyopanga hiyo hesabu nikasema kwamba nitaenda moja kwa moja kwamba ni 150 ml ambayo ilikuwa ni ml ya preparation ya kwanza na kiwango chake cha maji 111 ml. Ukitoa tutapata 39. Sasa hiyo 39 ndio tutasema kwamba tutachukua 172 ya ml ya preparation ambayo tumeipata mpya, tutatoa na kiwango cha dry powder, ujazo wa dry powder ambao ulikuwa ni 39 ml, then tutakuja kupata 133 ml. Hiki ndio kiwango cha maji ambacho kiliongezwa kwenye ile preparation ambayo dry powder yake ilikuwa na ujazo wa ml 39. Baadaye tukaja preparation nzima, baada ya kuchanganywa ikawa ni preparation yenye ml 172. Mpaka hapo unakuwa umefikia mwisho wa swali na utakuwa jibu lake umepata kama ambavyo linaonekana. Kwa hiyo nakukumbusha uweze kusubscribe channel hii, vile like, comment na share kwa mtu ambaye unafikiri video hii inaweza ikamsaidia.